Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 11, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema benki ya NMB na SMZ zazindua mikopo boti za uvuvi Zanzibar. Lakini diwani na wenzake mbaroni TAKUKURU tuhuma za kuuza shamba la wizara. Makala maalum mkasa wa treni ya Mwakyembe kuondoa abiria saa 7 usiku. Mikasa ya treni ya Mwakyembe kuondoa abiria saa 7 usiku. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema mvua ya tikisa ya acha maafa, familia ya angamia, baba ajinusuru juu ya mti. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini maradhi yasiyoambukiza ya mshtua Samia, mjamzito aliyebakwa avimba tumbo miguu, waziri atoa maagizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika kamati ya TFF kuamua utata Simba Queens na JKT. Ni baada ya mchezo wao kufanyika kutokana na kila kitu kwenda kwenye uwanja wake, kiongozi na wa TFF anena. Lakini Amrouche awataka wachezaji Stars kujituma. Amrouche ataka wachezaji Stars kujituma. Kimataifa, Henderson awalulu ligi za Ulaya. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti la Mwananchi na yenyewe linaandika muswada wa sheria ya uchaguzi Mnyika kamati sasa wavutana. Muswada wa sheria ya uchaguzi Mnyika na kamati sasa wavutana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini maradhi 10 tishio kwa Watanzania. Maradhi 10 tishio kwa Watanzania yamo UTI, maambukizi ya mfumo wa hewa yanayotesa mamilioni. Serikali yatangaza mikakati ya kukabili na kuboresha utoaji huduma. Umi ataka mafundisho ya Profesa Janabi yasipuuzwe japo yanatisha wengi. Lakini maporomoko mengi ya ua wawili Same. DC Makilagi ayatilia amri ya korti aja na mapya. DC Makilagi atii amri ya korti aja na mapya. Lakini mifumo ya kidigitali lazima mwendo kasi. Mifumo ya kidigitali lazima mwendo kasi. Tendo la ndoa lilivyosababisha mauaji ya kikatili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata makala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Machinga linaanza na habari inayosema Rais Dr. Samia aelezea umuhimu wa bima ya afya. Asema wananchi wote wanapaswa kuwa nayo ili waweze kupata huduma bora za matibabu zilizolingana na uwekezaji wa miundombinu uliojengwa. Lakini azindua hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lumumba mji magharibi wa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, sauti ya wanyonge. Lakini Dr. Biteko asema Rais Samia anafuatilia kwa karibu miradi yote ya nishati. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Lakini ACT Wazalendo wajipanga kushughulikia masuala ya msingi ya 2024. Au ni ACT Wazalendo wajipanga kushughulikia masuala ya msingi 2024, huku TANAPA kunadi vivutio na fursa za uwekezaji visiwani Zanzibar. TANAPA kunadi vivutio na fursa za uwekezaji visiwani Zanzibar. Majaliwa aipongeza DCEA kwa ukamataji mkubwa wa dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Machinga kule kurasa za michezo linaandika Rais Samia achangia Stars milioni 500. Rais Samia achangia Stars milioni 500. Simba yatinga fainali Mapinduzi. Simba yatinga fainali Mapinduzi. FIFA yaifungia Singida kwa mara nyingine tena kusajili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Pata makala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu. Fahari ya Watanzania inaanza na habari inayosema Dr. Biteko ashuhudia mikataba ya kihistoria. Dr. Biteko ashuhudia mikataba ya kihistoria ni ya mauziano ya gesi asilia na ujenzi wa miundombinu midogo ya LNG. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Rais Samia asisitiza bima ya afya.
Hiyo ni gazeti la Tanzania Yetu. Rais Samia asisitiza bima ya afya. Ulega amsimamisha kazi afisa mfawidhi Kigoma. Ulega amsimamisha kazi afisa mfawizi Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Letu linaandika Simba ya toboa kucheza fainali na Mlandege kesho kutwa. Mbappe kusalia PSG. Hiyo ni habari ya kimataifa. Simba Mbappe kusalia PSG. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Uelekeo, na lenyewe linaanza na habari inayosema vikwazo vya Marekani kwetu ni bure. Huyo ni Museveni anasema vikwazo vya Marekani kwetu ni bure. Kilio fomu za wanafunzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Bima ya afya haiepukiki. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan anasema bima ya afya haiepukiki, huku Muhimbili yajifua kutoa huduma za kiharusi. Muhimbili yajifua kutoa huduma za kiharusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema wameingia ila. Hiyo ni habari ikionyesha timu ya Simba pamoja na Singida. Gazeti la Uelekeo linaandika wameingia ila. Hapo kuna alama ya mshangao na alama ya kujiuliza. Lakini JKT Queen matatani, maafande wakataa waamuzi Mapinduzi. Maafande wa wakataa waamuzi wa Mapinduzi Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira, na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele linaandika ACT Wazalendo 2024 ni mwaka wa mabadiliko. Lakini ziwa Tanganyika sasa lafungwa miezi mitatu. Ziwa Tanganyika sasa lafungwa miezi mitatu ni uamuzi wa nchi zilizozunguka ili kutoa nafasi ya samaki dagaa kuzaliana na kukua. Rais Samia aridhia utekelezaji wa mradi wa maji ziwa Victoria. Kumradhi, ni habari inasema Rais Samia aridhia utekelezaji wa mradi wa maji ziwa Victoria. Lakini bandari ya Bagamoyo kuanza kujengwa karibuni. Dr. Biteko ashuhudia utiaji saini mikataba miwili ya gesi asilia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo gazeti la Dira linaandika Simba yaingia Mapinduzi, fainali Mapinduzi Cup yaipiga Singida kwa matuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Na tukiachana gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari linaandika Waziri Aweso atekeleza maagizo ya Majaliwa. Lakini TANAPA yatia mguu Zanzibar kutangaza vivutio. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia ahimiza matumizi ya bima. Ulega asimamisha kazi afisa mfawidhi anayeshughulikia ubora wa samaki Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari linaandika Simba fainali Mapinduzi. Taifa Stars waendelea kujifua kwa mechi ya ufunguzi wa AFCON. Lakini kimataifa Chelsea warudi kwenye ubora wao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo, na yenyewe inaanza na habari inayosema Dr. Biteko ashuhudia utiaji saini mikataba ya gesi asilia. ACT yanika tiba migogoro ya ardhi. Wastaafu nchini wathaminiwe kwa mema mengi walioifanyia taifa. Lakini Wizara ya Afya yataja vipaumbele vinne 2024. Kapinga akagua ujenzi wa flow mita mapipa mapya bandarini. Samia afungua hospitali akisisitiza huduma bora. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye michezo, mikakati ya Stars kwa Morocco usipime. Hongereni Simba kutangaza utalii Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.